Huku bwana, huku na mambo makubwa matatu, lakini kwa sababu umeuliza labda nitoe tu highlights.
Ndio. Ndio.
Huku sisi tuna mradi mkubwa sana wa ukumbi wa mikutano ambao utaingiza watu 4,000.
Yeah. Mm.
Huo nani tunategemea tunaweza tukafanya ground breaking kati ya tarehe 1 na tarehe 2, lakini tutatoa taarifa rasmi.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa tuko katika mchakato wa kuweka mambo vizuri.
Mm.
Tunajenga pale kwenye eneo lile la AICC.
Yeah, karibia Kijenge pale.
Pale Impala pale tunajenga ukumbi sure kabisa, project ni kubwa ya miaka kama 3, lakini tunategemea kwamba itakaa vizuri.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Lakini pamoja na hilo pia tuna kampeni yetu kupitia NSSF. Unajua sasa tunasajili wale watu ambao ni wa hali ya chini sana, ambao maisha yao hawawezi kupata pension, mama mboga mboga, vijana bodaboda, kina mama ntilie, yani wale wote ambao wanafanya zile kazi ambazo haziko pensionable.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakuja kuwasajili kupitia mfumo mpya ambao Mheshimiwa Rais alielekeza tufanye hivyo kwa Watanzania wake.
Mm.
Kwa hiyo nayo ni jambo kubwa sana, na of course timing yetu sisi tunataka tuje kwenye ile wiki ya kilele cha wiki ya wanawake.
Sawa kabisa. Wanawake, ndio, ndio.
Sasa nataka mzee, tukija hapo tukubalie ili tukuchukue tukimbize mji huu, utusaidie kuhamasisha.
Mm. Yeah. Sawa kabisa.
Tarehe tunataka tuje hapa tarehe 7 tufanye shughuli hiyo, ili tarehe 8 tufanye kilele, kwa sababu ya Mheshimiwa Rais kama ikimpendeza atakuwa mwenyewe.
Mm.
Lakini ni kampeni endelevu kwa sababu tunataka tufanye mikoa mbalimbali.
Mm.
Hayo mambo mawili hayo makubwa. Lakini jambo la tatu, tuna mkutano mkuu sana wa wafanyakazi, nataka tulete hapa ili sasa ile jambo lile ndio sasa ndio kubwa zaidi kuliko yote.
Mm. Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Haya.
Kwa hiyo hapa mzee, yako mambo mengi, kwa hiyo mengine tumao tuwape ndugu zako nao wasilielie.
Sawa kabisa. Mm. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante sana.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, tunakushukuru kwa kuwa sehemu ya wizara na kuambatana na waziri kuja kututembelea. Lakini natambua nafasi ya kaka yetu Masha na mwakilishi wa Katibu Mkuu Lulu amekuwa maarufu kwa sababu pia amefika hapa na taasisi yako ilitusupport sana kwenye kampeni ya
Panda miti.
polisi pikipiki.
Oh, yeah, nakumbuka.
Ya, walifanya kazi nzuri na tukawaahidi kuwapa ushirikiano. Unajua mtu anayekusupport pia anaongeza morali wa
Morali sana sana.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwenye ile wiki ya wanawake kama ulivyosema. Sisi tumeamua kufanya wiki alafu kilele kiwe tarehe 8 kwa sababu tunategemea kuwa na wizara kama 10. Tutakuwa na Wizara ya Sheria na Katiba, ile Samia Legal Aid itakuwepo kwa wiki nzima, of course na siku 9, lakini itakuwa ni kwa ajili ya kupokea, kusikiliza, kutatua changamoto za wananchi wote wa mkoa wa Arusha wenye mahitaji ya kisheria.
Itakuwa hapa.
Kwa hiyo itakuwa kubwa kwa sababu tumeitangaza na wananchi wa mkoa mzima mwenye kero yoyote ya sheria watakuwepo. Na tunashirikiana na Tanganyika Law Society, kwa hiyo na kwenyewe kutakuwa na law firm nyingi kwa ajili ya kutatua. Sasa ile inabeba mpaka mambo ya ndani kwa sababu kuna mambo ya ukatili, kuna mambo ya elimu za namna ya kuwalinda watoto wa kike. Lakini pia tutakuwa na waziri wa ardhi, nyumba na makazi.
Okay.
Kwa hiyo tumeitumia hiyo wiki kama pia ni sehemu ya wananchi wenye migogoro yote ya ardhi. Kama vile tunakata rufaa kwamba kama ndugu yangu ulishindwa huko kwenye ngazi ya wilaya, ya mkoa, tumechemka sasa tumekata rufaa kwa ajili ya kuapili.
Njoo hapa.
Kwa hiyo nao watakuwepo mpaka na mashine zao za kutoa kabisa hati. Kama ikitokea mtu anatakiwa kuprintiwa hati pale pale anapewa. Lakini tutakuwa na Wizara ya Afya.
Okay.
Na tumejikita kwa ajili ya mama na mtoto hususan kwenye upande wa kina mama wajawazito. Kwa taarifa tulizopewa kwamba mama amenunua, Mheshimiwa Rais amenunua kifaa ambacho kinaweza kudetect mtoto akiwa yuko tumboni na kuona kama ana tatizo la moyo na kuanza kupatiwa matibabu kabla mama hajajifungua.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa na kina mama wote wajawazito wa mkoa mzima, na tumeomba watu wa kutoka Kilimanjaro na kutoka Manyara kwa sababu ni kifaa cha kisasa na kwa mara ya kwanza nchini kinafanyika, basi hiyo ni fursa, na huduma hizi kwa sababu ni za bure, hana mtu kugharamikia zaidi ya nauli yake kutoka kwenye kituo.
Okay. Eneo lake.
Lakini pia maanake tumezigawa kama sehemu nne. Kuna hiyo ya utoaji wa huduma, lakini ya pili kuna ya maonyesho. Kwa mfano nishati, wizara ya nishati, na hao wote naongea tayari wako hapo mkoani wanaendelea na maandalizi.
Okay, safi.
Nishati wao tunataka uchomaji wa nyama wa mkoa wa Arusha Tuone utumiaji wa nishati na utumiaji wa mkaa tofauti yake nini. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tuna ng'ombe zaidi ya 100 ambazo na wanyamapori kama 100 pia, na hiyo ni takwimu ya siku 7 zilizopita. Kwa hiyo kadri ya muda unavyozidi kuongezeka na ile itakuwa ni uchomaji free na watu watakula bure, ili watesti tofauti ya mkaa na tofauti ya nishati safi.
Sasa
Lakini lengo kuendeleza ile kampeni ya kuhamasisha watu na kumuonyesha mwanamke anawezaje kukomboa muda wake, anawezaje kulinda afya yake, anawezaje kushughulika kwenye mambo ya kiuchumi kwa kutumia nishati safi. Kwa hiyo nakwenda hivyo, lakini kuna habari ya maonyesho. Wizara ya Viwanda na Biashara itakuwa na maonyesho, Wizara ya Kilimo wameshatuma tayari watu wao wanakagua maeneo ya kufanya maonyesho, Wizara ya Maliasili na Utalii itakuwa na maonyesho. Lakini pia tumeweka kwenye michezo, tutakuwa na timu za wanawake kwa siku zote hizo 7, na timu zetu zote kubwa 4, ikiwepo Yanga ya wanawake, Simba ya wanawake, ikiwepo hizi za JKT. Kwa hiyo ni program ambayo ni itagusa watu wengi katika maeneo tofauti tofauti, lakini itatuachia hela pia, itatuachia furaha, kwa sababu mtu akiondoka amejua tatizo la mtoto wake, amepata matibabu, ameondoka amepata hati yake, basi furaha inakuwa ni kubwa.
anakuwa na amani.
Na ndio hivyo tulifikiri inaweza kuleta maana zaidi sherehe ya wanawake duniani kwenye kile kilele, kila mtu uwanjani ana kitu chake ambacho anafurahia nacho. Sasa tuliposikia habari ya programu ile ambayo alitukuja kutueleza Dada Lulu baada ya maelekezo ya DG Masha, tukasema tuibebe kwenye huu vuguvugu ili twende nalo.
Kwenye vuguvugu
Yaani wakati watu huku wanapita kuangalia kwenye mabanda wanapata elimu, wakati watu wanafanya hiki watu wanajisajili, wakati watu wanatibiwa huku watu wanajisajili. Yaani kwa sababu watu wote watakuwa wamekaa kwenye eneo moja ambalo linatofautiana tu huduma.
eneo moja
Sasa sisi watu wetu tukupita, jamani, kumbe huku sasa kuna pension huku. Ukijiunga hapa hata kama uko serikalini unauza mchicha, unauza nini. Tukaiona pia nao ni njia bora ambayo kwa kibali chako wakishiriki kuanzia tarehe 1, maana yake watajikuta wamesajili watu wengi mpaka hiyo mwisho. Lakini la pili, tunakushukuru kwa ajili ya mashirikiano yanayoendelea kati ya wizara yako na Wizara ya Mambo ya Nje kwenye ujenzi wa ukumbi wetu. Tuko aware na sisi tumeshiriki kuhakikisha kwamba lile eneo linabaki liko wazi kwa sababu liko lina watu wanakaa, lakini tunaendelea kunegotiate.
salama.
Saa 5 leo na kikao na watu wengine, tunafikiria namna ya ku, na hii mzee Jakaya ndo aliniambia kipindi cha nyuma wakati nikiwa DC pale, namna ya kupanga mji katika namna itakayofanya mji usiwe congested kwenye eneo moja.
Yeah.
Kwa sababu one of the biggest challenge tunaiona ni kwamba Arusha in 5 years to come itakuwa kubwa sana, lakini miundombinu iliyopo itakwama. Itatokea kama ile hatua kwamba akija kiongozi lazima msitishe baadhi ya huduma zingine.
Mfunge barabara.
Sasa tunawaza namna gani ili shughuli zingine za kiuchumi ziendelee, kwa sababu bado ni mji mdogo, ili tunavyoupanga uweze kuwa na tija kwa miaka mingine 5, 10 ijayo. Kwa hiyo kuna watu tunaendelea kuongea nao, tuone willingness yao, wakiweza kusapoti, maana yake lile litabaki kuwa na maendelezo mengine, lakini ukumbi na zile facility kubwa tunaweza kuzitoa kidogo nje ya mji kuelekea kwenye huku kuna Afcon upande wa pili, nataka tujenge ule ukumbi ili vio vinasapotiana na watu wanapata nafasi nzuri ya kuona view.
Ndio.
Lakini kama mkoa tunasubiri kwa hamu kwa sababu mji wetu Mheshimiwa Waziri tunakula kwa wageni.
Mm.
Yaani hata utalii wenyewe ni wageni kuja, maanake haijalishi ni mweupe ni mweusi, si wageni wakiingia kuanzia kwenye gari, kwenye ndege au kwenye gari mpaka anapokuja kuondoka, kwa sababu hakuna mgeni anakuja na shuka hapa.
Eh, ndio mambo mazuri. Mm.
Wanaokuja na mdawa miswaki ni wachache sana, lakini kila kitu mtu anakikuta hapa ambapo ni chanzo cha mapato makubwa.
Wanakikuta hapa.
Kwa hiyo tunakushukuru na tuna kuahidi tu kwamba watu wako watapata ushirikiano mzuri, kwa sababu sisi wote ni watoto wa serikali moja. Mafanikio ya wizara yako ni mafanikio ya serikali yetu, na sisi ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo nenda kifua mbele kabisa ukijua mdogo wangu yupo na mambo yatakwenda vizuri, na walishaweka na alama. Kwa hata sasa nikiwaambia polisi, jamani, wanakuja NSSF bwana, hebu tuwashikeni mkono, utasikia ha. Na pikipiki zao zilikuja kwenye box kabisa, bado hazijafungwa hata kufungwa.
Wanakuwa wanakuwa mstari wa mbele. Ndio, ndio.
Kwa hiyo watakuwa na furaha pia kuona kazi nzuri unayofanya.